Yani mtu yashindwa kuamka alfajiri aswali rakaa mbili, khairun min ad-dunya wa ma fiha. Ikiadhiniwa tu adhana ya dhuhuri, swali rakaa nne. Ukishaswali ya dhuhuri ya kupungukia nini, swali rakaa mbili tu. Umekusanya zile nane ushaziweka. Uongojea magharibi, ukishaswali magharibi swali rakaa mbili. Ukishaswali isha swali rakaa mbili. Bana Allahu lahu baitan fil janna. Hizo rakaa 12 Allah akujengea wewe. Yani unajua sijui subhanallah, yani sisi tu sijui mazuka, hata sijui nitumie lugha gani. Wallahi lau kama mmoja wetu hapa angeambiwa ukimaliza kuswali rakaa 12 wapewa ufunguo wa flati, hapa tusingetosha hapa msikitini. Kwani watu wangekwenda kazini? Wallahi alazim. Kwa nini? Kwa sababu dunia aiona ahadi yaitoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asdaqu alkhalqi, mkweli katika viumbe wote, alayhi salatu wassalam, akwambia kwa raka 12 tu hizi swali wewe, Allah akujengea nyumba peponi. Hivi kumbe kila siku waweza kupata nyumba? Umekaa wapata tabu katika hii dunia, basi dunia ukishapata kula kwako alhamdulillah, ufanye shughuli zako kiasi, wapata tabu, kumbe kila siku waweza kupata nyumba kwa jambo sahali kabisa. Sijakwambia kila sajda, innaka lan tasjuda lillahi sajdatan illa rafa'aka Allahu biha daraja. Hama neno Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila sajida unaosujudu Allah akunyanyua daraja yako ya peponi.